Uhali gani mtazamaji wa Mwandandila TV popote pale ulipo, ni tumai langu la kwamba hujambo na nikukaribishe sana wakati huu hapa hii leo ikiwa ni Alhamisi tulivu kabisa ya Novemba 9 mwaka 2023. Ninakukaribisha katika mahojiano ya moja kwa moja. Nipo na katibu wa chama cha wataalamu ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya, na atajitambulisha kwa kuwa wanasema Waswahili mtu mzima hatambulishwi. Nimemwalika katika mahojiano haya kunako Mwandandila TV. Tafadhali makinika nasi. Karibu sana katika studio zetu, na watazamaji wetu wa Mwandandila TV wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Godfrey Nguvila Mwaulesi. Mimi ni katibu wa chama cha wataalamu wa ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya, lakini pia ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya Namtumbo. Kwa hiyo usishangae sana, lakini ndio hali halisi ilivyo. Na leo tupo hapa Mwandandila TV ni kwa ajili ya jambo moja. Unajua katika mkoa wetu wa Mbeya tumepewa kitu kikubwa sana, hususan mwezi huu Novemba, kuanzia tarehe 14 mwezi huu hadi tarehe 16 pale Tugimbe Hall kutakuwepo na mkutano wa wataalamu nguli wa ustawi wa jamii Tanzania. Ina maana kwamba hapa inajumuisha wale watoa huduma ambao ni maafisa ustawi wa jamii ambao wanatoka katika ngazi za halmashauri, wanatoka katika hospitali mbalimbali, wanatoka Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Vijana na Watu wenye Ulemavu, pamoja na watu wote wataalamu wanaotoa huduma za ustawi wa jamii. Na lengo la mkutano huu ina maana kwamba ni tutakuwepo na kongamano ambalo itakuwa ni tarehe 14, tarehe 14 na tarehe 15. Lakini baada ya hapo kutakuwepo na mkutano wa mwaka ambao ni AGM, ile Annual General Meeting, ambayo itafanyika siku ya tarehe 16 ambayo ni kilele. Lakini katika vitu hivi ambavyo tunaviongea, ina maana kwamba tutakuwepo na activity mbalimbali. Tutakuwepo na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Cha kwanza tutakuwa na kutoa elimu katika redio mbalimbali ili watu waweze kujua nini huduma za wataalamu wa ustawi wa jamii ni zipi katika jamii zetu. Kwa mfano huduma tunazoona, si ndio? Tunaona mmomonyoko wa maadili kwa vijana, tumeona migomo isiyokuwa na tija katika jamii zetu, alafu tunaona kusema kwamba kuna biashara ya watu wanajiuza, ongezeko la watoto wa mitaani, unaona, na vitu vingine kama hivyo ambavyo tunaangalia kusema kwamba hivi vitu tunavifanyaje.
Wa mitaani.
Lakini hatujaishia hapo hapo, kuna mabadiliko ya tabia sasa hivi. Tunaona kwamba kuna ushoga na ulawiti huko mwingi sana katika shule zetu, lakini hawa wataalamu huenda wanaweza wakaisaidia jamii kuweza kutoa vile vitu ambavyo wanavyo na kuweza kuvileta katika jamii yetu ya Mbeya. Kwa hiyo tunavyoendelea, mkoa wa Mbeya waweze kukaa mkao wa kula. Kwa sababu gani nasema wakae mkao wa kula? Kupata hii elimu ambayo itatolewa na hao wataalamu wa ustawi wa jamii Tanzania itakuwa ni sawa. Tunaona kusema kwamba pia kuna msongo mkubwa sana wa mawazo sasa hivi, yani kila mtu ni mgonjwa. Na je, hizi msongo wa mawazo unatokana na nini? Na changamoto zake ni zipi katika jamii? Ni tufanye vitu gani ili at least kidogo tuweze kutoa hili tatizo ambalo linaonekana kwamba ni kubwa. Unajua, ukipita mjini hapa, karibia kila mjini ukiangalia wanatibu nguvu za kiume. Je, kweli hawa watoto wa kiume ni kweli wana matatizo hayo au ni changamoto za dunia ndizo zinazopelekea?
Wana matatizo, wana magonjwa hayo?
Kwa hiyo katika wiki hili ambalo tunaelekea kongamano kubwa na mkutano wa mwaka wa chama cha wataalamu wa ustawi wa jamii Tanzania, wanaweza wakapata majibu yao, wanaweza wakapona nafsi zao. Alafu mwisho wa siku tukaona kusema kwamba ujio wa wageni hawa zaidi ya 600 katika mkoa wetu wa Mbeya inakuwa ni historia na utafungua shughuli za uchumi.
Ni historia.
Ina maana kwamba watu watauza, watu wenye guest house watalala, nyumba za wageni watalala huko, lakini wasikose kuangalia hata Mwandandila TV, online TV, tutakuwepo tunarusha hivyo vitu, Radio Baraka pale, Bomba FM, zile redio zote ambazo zipo ndani ya Mbeya, tutahakikisha kusema kwamba wananchi wanapata kile kitu ambacho kipo.
Nakushukuru sana. Mwaulesi ameeleza vitu kwa upana sana mtazamaji wetu Mwandandila TV, na pengine sasa Kuna mtu anajiuliza, naomba nikuulize maswali mawili hapa.
Ndio, ndio.
Katika kongamano hilo ambalo litakwenda kufanyika linalojumuisha mnajoini wote wataalamu nguli na wamesema ni wabobezi bila shaka hao wataalamu wa wakongwe.
Wataalamu nguli kabisa, ndio. Ndio.
Hata kuna mtu anakuwa anajiuliza kwamba lengo kubwa, kwa nini mmefikiri kwamba hili tukio ama kongamano kubwa ilifanyike Mbeya na lisifanyike sehemu nyingine? Tunaona kuna miji kama Mwanza, Arusha, miji ya kitalii ile, jiji lenyewe la kibiashara Dar es Salaam, makao makuu ya nchi ya Tanzania Dodoma. Na kwa nini ifanyike nyanda za juu kusini jijini Mbeya? Ama kwa nini isifanyike kule pia ambako unafanyika hivi sasa pia wewe kama afisa utawala pia afisa mtaalamu wa ustawi wa jamii kule wilaya Namtumbo kule Songea, kwa nini imechagua Mbeya na isingelikuwa sehemu nyingine?
Sio tukisema kwamba tumechagua Mbeya. Huu ni utamaduni. Unafahamu tunavyozungumza chama cha wataalamu, nitakupa labda miaka 5 mfululizo nyuma.
Nyuma.
Katika miaka 5 nyuma mkutano wa kwanza tulifanyia pale Moshi KCMC pale. Alafu mkutano wa pili tulikuwa tunafanya kwa mwaka, tunarudia mara mbili. Tukafanya tena Moshi. Pale ilikuwa ni Kilimanjaro Christianity Center, pale ukumbi ule pale nani. Tulipotoka hapo tukaenda Mwanza. Tukafanya mkutano wetu pale Mwanza. Tulipotoka Mwanza tukaja Dodoma. Tulipotoka Dodoma sasa ndio tumekuja wapi? Mbeya. Na sio kusema eti kwamba kwa nini tunafanya hivi, tunafanya mzunguko. Kwa hiyo ni zamu ya Mbeya sasa. Na kwa nini ni zamu ya Mbeya? Tunaangalia pia kusema kwamba je, watu wa Mbeya wana uhitaji wa kitu gani kwa sasa hivi? Si ndio? Na kama wana uhitaji wa kitu fulani, wanatakiwa waweze kujua kusema kwamba hawa watu wanaoitwa wataalamu wa ustawi wa jamii wajipambanue, wajieleze kusema kwamba wao ni wakina nani. Umeona? Na mwisho wa siku kusema kwamba baada ya kutoka hapa tutaona kusema kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyika. Kwa hiyo baada ya mkutano mkuu wanachama watakaa, wataamua mwakani kusema kwamba mwakani iende wapi, kama itakuwa ni Zanzibar au itakuwa ni Sumbawanga, tutakwenda kufanya hivyo. Na ukumbuke kusema kwamba sisi ni wenyeji wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia shughuli zetu zote hauwezi kwenda sehemu yoyote bila kumkuta afisa ustawi wa jamii.
Hakika.
Na hili sio kusema eti kwamba hili ni la kongamano, si ndio, la kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo hii ile tunasema kwamba Federation ya Ustawi wa Jamii Duniani huwa inatoa kauli mbiu kila mwaka. Kwa mfano leo hii tunaangalia kauli mbiu ambayo inasema kwamba kuheshimu utofauti wa watu kupitia hatua za pamoja za kijamii. Umeelewa ujumbe ambao umebebwa mwaka huu?
Ndio.
Yaani ni ujumbe mahususi ambao tukianza kuudadavua sasa hivi, ina maana kwamba tunaweza tukatumia wiki nzima kuelezea tu ujumbe, kipengele kimoja baada ya kingine.
Kipengele kimoja baada ya kingine.
Yaani tuchukulie mfano mdogo tu ambao wanasema kwamba kuheshimu utofauti wetu, kuheshimu utofauti wetu. Hilo tu linaweza likawa limebeba maana tosha kabisa. Tofauti zetu ni zipi? Tofauti zetu katika uchumi, tofauti zetu katika ndoa, tofauti zetu katika makuzi na malezi ya mtoto, tofauti zetu katika mwenendo wa kila kitu ambacho kipo kinatuzunguka. Lakini wanasema kupitia hatua za pamoja za kijamii, hatua moja za kijamii ina maana ni jinsi gani ya kuweza kuzitatua. Ndio maana tumesema watu wa mkoa wa Mbeya waweze kukaa mkao nini? Wa kula.
Yani hatua za pamoja, kukusanyika wote kwa pamoja.
Kukusanyika wote. Sasa ile tunaweza kusema kwamba tunafahamu kusema kwamba zile hatua za ustawi wa jamii zinafanyika katika maeneo makubwa matatu. Kwanza ni kutatua tatizo la mtu mmoja mmoja. Alafu tunakuja kwamba tunakuja watu wawili au watatu. Alafu tunakuja kwa jamii kwa ujumla. Tunakuja tena kuangalia ile jamii nzima tunatatuaje haya matatizo ambayo ina micro, macro na meso pia. Ndio, ndio.
Asante sana. Mtazamaji wetu bado endelea kusalia nasi. Natamani nikuulize tukiwa karibu na mwisho kabisa
Ndio, ndio.
kwamba modality yenu mnataka tukusanyike, tunachukua pia maoni pale, tunataka tujue pia mahitaji. Hivi sasa moja ya tatizo ambalo linachukua nafasi kubwa sana, si Tanzania tu, duniani, ni swala la kujiua Kujiua, yani mtu anafikia tu na maamuzi magumu, amekosa mwelekeo kabisa, anaamua sasa ni afadhali niondoe uhai wangu. Na miaka ya nyuma pengine au miaka 10 nyuma ilikuwa inaonekana ni kwa watu wazima wanaofanya hivyo, labda wenye maradhi ya akili labda lakini sasa kwa sasa hivi hata watoto, na tafiti zinasema pia kutoka pia Shirika la Afya Duniani ya kwamba kwa sekunde 30, kila baada ya sekunde 30 kuna mtu mmoja anajinyonga au anajiua duniani. Hasa natamani kufahamu kuelekea kongamano hili, pengine wale watu ambao wana msongo mzito sana wa mawazo kwenye ndoa, pia nafikiri mnakumbana na changamoto zenyewe kama wataalamu pia mambo ya ustawi wa jamii, kuna watu wana misongo huko, na umeeleza pia kwamba kuna matatizo ya upungufu wa nguvu za kijinsia hivi sasa, pengine ikawa sio tatizo la ugonjwa mtu kuzaliwa nalo, ila kutokana na mifumo ya kimaisha tu, maisha yetu ya kila siku, anaathiriwa kutokana na huku baba amerudi nyumbani anaambiwa na mama, bwana mafuta yameisha, mara kuninunulia hela, sio kunipa hela ya wigi, mambo ni mengi mengi kama hivyo.
Ndio, ndio.
Katika kongamano hili linalokuja mbele yetu ambalo Mbeya itakuwa ni mwenyeji kitaifa, tutarajie, mimi ninayezungumza na wewe kama mtangazaji na Watanzania kwa ujumla, tuone nini sasa katika hali ya kimaisha? Maana sio wote wana Mbeya wanaokaa hapa, kuna watu wanakuja kufanya kazi huku wametoka mikoa mingine. Honest.
Okay, asante sana. Tutarajie mazuri sana. Nimekuambia huenda tunaweza tukapunguza kwa kiasi kikubwa. Unafahamu kuna changamoto ambazo zinapelekea mtu aweze kujiua au visababishi, si ndio? Tunaona kusema cha kwanza cha kuto kuchangamana na watu, kuto kusema, yaani tunasema kwamba zile hatua za pamoja za kijamii kuweza kutatua matatizo wanakuwa hawanazo na wategemee. Ndio maana nimesema kwamba tutatoa elimu, yaani kwa mfano tu hapa kwanza waje na sasa hivi maafisa ustawi wote katika mkoa wetu wa Mbeya, ofisi zetu zote, watu wakiwa na mawazo wasikae nayo. Umeona? Ndio maana watu wengi wanakufa, hususan watoto na nini, kulingana na changamoto za makuzi na malezi, cha kwanza. Na cha pili ni kuweza kujua, yani kuto watu wana shida, hawana sehemu ya kuweza kutoa zile shida zao, ku burn out, si ndio? Hiyo ndio inayopelekea kusema kwamba mtu aweze kujinyonga. Lakini kingine ni unachozungumza kusema kwamba hata ule ugumu wa maisha. Unafahamu kuna changamoto kubwa sana katika makuzi na malezi ambazo watu huwa hawajui. Unajua sisi kama wataalamu wa ustawi wa jamii au mimi kama Mwaulesi, wangesema kwamba unatamani nini? Nilitamani sana tuwekeze kwa mtoto wa kike. Je, unaweza ukasema kwa nini kwa mtoto wa kike? Tumewekeza sana kwa mtoto wa kike, lakini tumemsahau mtoto wa kiume. Huyu mtoto wa kiume inakuwa huwa wanapewa majibu mepesi sana na wazazi wao na ya haraka.
Na ya haraka.
Unaenda unamwambia kusema kwamba bwana, nataka kuoa. Anakwambia bwana Mwandandila, unataka kuoa? Ndio. Anakwambia okay, umejipangeje? Lakini hajamwambia ni majukumu gani ambayo anayoenda kuyabeba. Ndio maana unakuta kusema kwamba yale majukumu anavyoenda kuyakuta pale ndio yanayopelekea kusema kwamba apate na msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume kwanza ukumbuke kusema kwamba hajawahi kuandaliwa, hajawahi kumwambia hata baba yake, hajawahi kumwambia changamoto anazozipitia kwenye ndoa yake. Lakini baadaye anakuja kuambia kusema kwamba vipi unamfahamu? Anakwambia ndio namfahamu. Ndio maana unaona kusema kwamba ndoa nyingi sana huwa zinavunjika baada ya miaka miwili ya kwanza au baada ya mtoto wa kwanza.
Mtazamaji wetu, nikukumbushe tu mtazamaji wetu ya kwamba mwaka 2017 nakumbuka kuna takwimu moja ilitolewa pale kipindi hicho 2017 18 kwamba kuanzia kipindi cha mwaka 2017 hadi 2018 mwezi wa pili, Tanzania nzima kulikuwa na talaka 360.
Tutaendelea. Ndio, ndio.
Ni idadi kubwa hiyo, 360.
Ndio.
Hizo ni wale walioachana, wale walioachana huko mtaani kwa bila kufahamu, lakini wale waliofika mahakamani unaona ni kwa kiwango kikubwa sana ambacho kinaweza kutokea. Lakini kama iliweza kuzungumza pia hapa mtaalamu wa masuala ya ustawi wa jamii Bwana Mwaulesi kwamba usikae na matatizo, usikae na msongo wa mawazo. Kukaa nao huyo sio jibu. Changamana na watu ni sehemu ya tiba pia hiyo. Unapokuwa hata umerefresh, umeenda kwenye mpira ukatazama, ukasikia zile kelele zinatoa ule msongo wa mawazo, lakini ile kukaa tu wewe na yule ambaye anakuudhi, ambaye unamwona ni kero sasa.
Ndio. Alafu usizalishe sumu mwilini. Unafahamu watu wanasema kwa nini watoto wa kiume wanakufa zaidi, si ndio? Kwa nini umri wetu unakuwa ni mdogo, unafupishwa hadi tunaelekea watu wanajinyonga, wanafanya nini?
Ni kwa sababu hatuzungumzi. Yaani tuna vitu moyoni tunaweka, yaani ile kaba inatukaba kweli. Lakini watoto wa kike wanatoa sumu mwilini, sisi tunakufa na tai shingoni.
Kwa sisi tunakufa na tai shingo.
Alafu na tiba nyingine unayozungumza ni kulia pia. Watoto wa kike ni wepesi kulia, huwa tunaona wanafanya hivyo.
Lakini kuna wagumu pia.
Wagumu wapo, lakini ni wachache. Ina maana kwamba ndio maana unakuta kusema kwamba inatupelekea tukapata changamoto za namna hiyo, lakini tunaamini kabisa kusema kwamba kwa kupitia hivi inapunguza. Kama uongei utafanya moyo utavimba, utazalisha sumu.
Yaani kama hujadhurika wewe basi utamdhuru mtu mwingine.
Ndio kujizuru. Kwanza kuna aina tatu za kuweza kujizuru yaani ukiisha kuwa na stress, cha kwanza unaweza kuwazuru wanaokutegemea, wanaokuhudumia, watoto, mke wako nyumbani au nani. Ndio maana unaona kuna watu wengine wanafikia kuweza kuwanyonga hadi watoto wao na yeye mwenyewe anajiua.
Na yeye mwenyewe anajua.
Alafu cha pili unaweza ukazuru mwili wako. Unakuta kusema kwamba watu wamepata yale magonjwa labda pressure, kisukari, ni kulingana na mawazo, hajui wapi, na madonda ya tumbo tena. Unakuta kusema kwamba yote hiyo inapelekea changamoto kama hizo. Lakini mwisho wa siku unaweza kukuta kusema kwamba waje sasa katika haya maazimisho kwenye hili kongamano.
Na makongamano kama haya.
Tutakuwepo na matenti yetu pale nje, tunaendelea na kliniki za ustawi wa jamii.
Kwa wanasaikolojia watakuwepo pale.
Na sisi ndio wana saikolojia, ndio wabobezi.
Wow.
Nimesema wataalamu wabobezi. Unajua daktari anatumia, sisi ni tiba ya jamii. Daktari anatumia biomedical model kumuona daktari. Lakini sisi wataalamu wa ustawi wa jamii tunatumia biosocial model kuweza kumtibu mgonjwa. Hebu fikiria daktari kamuona kwamba bwana Mwandandila umeenda hospitali, unaumwa, kichwa kinakuuma, hawajui chochote, vipimo vyote negative. Lakini ukikuleta kwetu, tukishaona tu hata tabasamu ni tiba. Unakuta kwamba kuna mtu hajawahi kucheka toka ameingia hata kwenye ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi akishafika ile tunafahamu. Yaani tunafahamu yale yanayotuzuru sisi wenyewe, yanayowazuru watu wengine na changamoto zao. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba utakavyokutana na wataalamu nguli, ina maana tutaanza ile level ya juu ya elimu. Utakutana na maprofesa ambao wanafundisha vyuo mbalimbali ambao tunaita wanataaluma hao. Utakutana na wale watunga sera za ustawi wa jamii pamoja na sheria na kuzisimamia. Utakuta watekelezaji wapo hadi wa huku chini ambao watakuwepo kuhakikisha kila kitu kinakwenda.
Ni kushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kubaki na sisi, na hayo ni mengi ambayo ameweza kueleza mtaalamu kutoka ustawi wa jamii. Huyu ni katibu wa chama cha wataalamu ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya, Mwaulesi, ambaye pia ni katibu
Afisa ustawi
ni afisa ustawi pia kule wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma kule kwa maana ya Songea. Lakini imekuwa ni dakika nyingi ambazo tumezungumza, na imani umepata kitu ambacho ni cha muhimu sana pia katika maisha yako, lakini pia inawezekana una ndugu yako ambaye yuko mbali na maisha pitia changamoto mbalimbali na unaona kabisa zimemwathiri pia kiafya au kisaikolojia. Basi tarehe 14, 15, 16 hiyo ni muhimu sana pale Tugimbe kama nilivyoweza kueleza.
pale Tugimbe pale.
Kwa hiyo wewe anza kuchukua jitihada. Sina imani ya kwamba wanasema Waswahili penye nia pana njia. Kwa hivyo unatazama pia, upo kule Songwe, upo Katavi kule, upo Iringa kule, upo Rukwa, upo Njombe kule, Mbeya yenyewe na Tanzania sehemu nyingine kokote kule ambako ulipo, pengine ni nchi jirani Zambia kule unatutazama, basi hakikisha tarehe 14, 15 na 16 ziwe ni siku za muhimu sana kwa ajili yako kuweza kubadilisha future ya maisha yako kwa ujumla, na utaanza mwanzo mpya. Unaoiona magumu wewe, basi kuna watu wengine walipitia lakini wakarudi katika mstari.
Hali ya
Tafadhali endelea kutazama Mwandandila TV popote pale ulipo, na usisahau kusubscribe, like na comment pia, na nitasoma maoni yako pia ninapo katika vipindi vingine. Tafadhali endelea kubaki na sisi. Mimi naitwa Hwen A Mwandandila, mwanadiplomasia kijana wa kale. Nilikuwa na mtaalamu huyu Mwaulesi. Mwaulesi, karibu sana tena katika studio zetu.
Asante sana, asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Shukran na endelea kutazama.